Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Lusinde, kwa mwendo wa kilomita 1 sijui itafika mwaka gani? Swali la nyongeza, Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri naibu waziri katika jibu lake amesema ujenzi umeshaanza. Yuko tayari kuongozana na mimi kesho ili akaone ujenzi kama umeanza au watu wake wamemdanganya? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kutokana na kunyesha kwa mvua, barabara nyingi sio tu zimeharibika bali zimeoza, na hii imepelekea wazazi kupata shida kufika hospitali, hasa kwa barabara ya Huzi kuja Manda, ambako ukitoka Manda kuja Huzi kuja kwenye hospitali kituo cha afya cha Mpwayungu. Lakini Mvumi Mission, Mheshimiwa Spika, hakuingiliki pande zote, madaraja yamezingirwa na maji na yamevunjika. Mheshimiwa Naibu Waziri anatuambiaje kuhusu kuweza kutengeneza kwa haraka ili kunusuru maisha ya kina mama na watoto na wagonjwa kina baba ili waweze kufika hospitali? Asante sana.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Lusinde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali langu la msingi nimesema kwamba maandalizi ya ujenzi wa barabara umeshaanza, si kwamba barabara imeanza. Maandalizi yamekwishaanza. Na kama harakati zimeshaanza, nipo tayari kuongoza naye kwenda kuangalia hatua ambayo imekwishafikiwa. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili ambalo kimsingi ni swali ambalo linahusu wabunge wote humu ndani, kwamba baada ya mvua ambazo kimsingi zimeanza na zinaendelea sana, barabara nyingi zimeharibika. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameshaagiza meneja TARURA Tanzania na mameneja wa mikoa na wilaya wafanye tathmini na walete bajeti, tufanye utengenezaji wa haraka maeneo mbalimbali ili huduma muhimu zianze kufanyika. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwaelekeza pia meneja wa TARURA wa mikoa na wilaya kwamba kazi ambayo amepewa Mheshimiwa Waziri wa Nchi waifanye haraka sana na tuchukue hatua za dharura ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea, vijana wanaenda shule na watumishi wa serikali na watumishi wengine wanafanya shughuli zao za maendeleo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Nilikuona Mheshimiwa Nape Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtama, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuamua kutupa watu wa Mtama halmashauri yetu. Sasa je, serikali iko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga barabara za mji wa Mtama na kuzikarabati zile ambazo zimeharibiwa na mvua ili mji wa Mtama sasa uwe na hadhi ya kubeba halmashauri hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupa?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape mbunge wa Mtama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Nape na halmashauri zingine zote kwamba serikali ipo tayari kutenga fedha za kutosha kujenga barabara katika makao makuu ya halmashauri mpya na zile zamani, lakini pia na kujenga majengo muhimu katika maeneo hayo ili huduma iweze kutolewa kwa uhakika zaidi. Asante.
Tunaendelea Waheshimiwa wabunge na swali la pili la siku ya leo litaulizwa na Mheshimiwa Ruth Hiyob Mollel, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ruth Hiyob Mollel mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Swali lake ambalo na sehemu A na B. Mheshimiwa Spika, ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi katika halmashauri ya Mkuranga limetokana na juhudi za serikali za kuhamasisha wananchi kuandikisha wanafunzi shuleni kupitia mpango wa elimu msingi bila malipo ili kukabiliana na msongamano wa wanafunzi katika shule za msingi Vikindu.
Serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kujenga kituo shikizi cha Juhudi, Kitwangi, Mitawa na Muungano. Kituo shikizi cha Muungano kilichopo katika kijiji cha Vikindu kinatarajiwa kukamilika mwezi Februari 2020 na kitakuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi 300. Mkakati mwingine ni wanafunzi kusoma kwa kupokezana, yani double section, ambapo kuna madarasa ya asubuhi na ya mchana. B. Mheshimiwa Spika, kama ilivyoelezwa kwa SMA, hatua mbalimbali zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa na serikali ili kuhakikisha msongamano wa wanafunzi madarasani unapungua na kuwezesha kupata elimu bora. Asante.
Mheshimiwa Ruth Mollel, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, shule shikizi ya Muungano ilijengwa na nguvu za wananchi kwa muda mrefu na mpaka leo tunaambiwa kwamba hiyo shule itakamilika Februari. Je, serikali haina takwimu za wanafunzi wanaomaliza kusudi hii miundombinu ianze kutengenezwa mapema ili wanafunzi waweze kwenda kwenye shule zao? Swali langu namba la pili, je, umeme ni lini utaunganishwa katika hiyo shule? Asante.
Majibu ya swali hilo, maswali hayo ya nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Ruth Mollel kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ningependa kujua kama serikali ina takwimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ina takwimu za idadi ya wanafunzi ambao wapo katika maeneo yetu mbalimbali nchini. Lakini vile vile katika eneo hili jimbo la Mkuranga kwa Mheshimiwa Abdallah Ulega pamoja na Mheshimiwa mbunge na wengine amefanya kazi kubwa sana ya kusaidia na kuchangia kupitia mfuko wa jimbo, wadau mbalimbali na mbunge mwenzake wa viti maalum katika mkoa ule wamefanya kazi kubwa sana ya ziada. Lakini naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba tumeshafanya tathmini, tunajua ni kweli kwa mwaka huu wanafunzi baadhi walibaki kwa muda mrefu nyumbani baada ya kuwa na upungufu wa miundombinu. Lakini tumefanya tathmini sasa hivi tumekubaliana, tumefanya projection kwamba hii changamoto ya miundombinu itaendelea kupungua, lakini tushirikiane serikali, wabunge, wadau mbalimbali ili tuweze kuboresha miundombinu yetu hii. Ni matarajio yetu kwamba hii hali ya kuwa na upungufu itaendelea kupungua kadri muda unavyokuwa unaenda. Lakini jambo la pili, ametaka kujua kama ni lini umeme utaunganishwa katika shule hii. Mheshimiwa Spika, nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba swala la umeme ni swala la sisi wadau tushirikiane pale, kwa sababu hii ni sehemu ya umma, tunatoa huduma, lakini kwamba tunaweza kuweka miundombinu katika shule zote haiwezekani, kwa maana serikali sisi wenyewe. Mheshimiwa mbunge ni mdau muhimu na wadau wengine, tushirikiane tuone, tujue ni kiasi gani kinaweza katika shule hii kupata umeme ili tuweke katika eneo hili. Asante Mheshimiwa Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.